Hafla ya ufunguzi wa kongamano la kuunga mkono hotuba ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wake, kongamano lililofanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar. Mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya vijana Shaibu Ibrahim amesema umoja wa vijana una kazi ya kulinda, kutetea na kukiendeleza Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni sehemu pekee ya kuandaa vijana hao kuwa viongozi bora wa baadaye.
Serikali mkono, lakini pia tuwe tayari kujituma kama vijana, ambapo hili ni changamoto kubwa sana. Vijana tunabakia vijiweni, tunasikitika sana, lakini hatimaye tunashindwa kuzitumia zile fursa ambazo zimewekwa. Tumeangalia pale katika uwekezaji tunaozungumziwa hapa katika hotuba ya Mheshimiwa Rais, amesema kwamba kuna uwekezaji mkubwa utafanyika katika visiwa, lakini katika mahoteli. Yale mahoteli yataenda kufanya kazi nani? Katika kujenga, lakini katika kufanya kazi ile ajira ya muda mrefu. Ataenda kufanya kazi nani? Tutaenda kufanya kazi sisi vijana. Kwa hiyo sasa hapa tukijipanga vizuri, mimi naamini ikifika 2025 tutazungumzia lugha nyingine, lakini sio lugha kwamba bado kijana maendeleo ya miaka 5 hayajamgusa. Naamini katika maendeleo ya miaka 5 kila mmoja yatamgusa katika njia moja au njia nyingine mwananchi wa Zanzibar.
Akitoa salamu kwa wageni maalum, Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema awali katika sekta ya afya kulikuwa na changamoto ambazo zilipelekea kutopatikana baadhi ya huduma stahiki moja kwa moja.
Tunaambiwa kwamba kutajengwa kila hospitali wilaya. Tuna wilaya mimi kwa hapa Unguja ninayojua Makunduchi na Mkwajuni, lakini wilaya zingine zote. Lakini zilipojengwa zile na wakati ule ulikuwa ni wakati mwingine. Kwa hiyo pendekezo la kujenga hospitali za wilaya na kulaza wagonjwa katika wilaya katika hospitali hizo zitakazojengwa, kwa kweli hii sijui niseme, lakini naipongeza serikali yetu hii ya awamu hii kwa kuifikiria.
Baadhi ya viongozi wa chama nao wameelezea dhamira inayoonekana ya wazi ya mabadiliko katika hotuba ya rais.
Lakini tumesema kwa vile ni vijana na kuna fursa kubwa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa, tutaleta maombi kwenu kwamba licha ya vijana wetu wanapata mafunzo ya ualimu, basi tunaomba ifikapo mwaka 2022 tupate mafunzo ya ziada yakiwemo masuala ya ujasiriamali na usimamizi wa miradi mingine tofauti.
Pangwa kwa mustakabali mzima wa nchi yetu, hasa kwa ajili ya vijana, tutayasimamia ili vijana zile fursa zinazozungumzwa, basi baada ya miaka 5 hii ya uongozi wa Mheshimiwa Rais tuje na maneno mengine ya kumwambia Mheshimiwa Rais, lakini sio sasa tunarudi kuona kwamba vijana wetu hawajajiajiri au.
Umoja wa Vijana wa CCM wa Chuo cha Kiislamu umeandaa kongamano hilo kwa lengo la kujadili mada mbalimbali ikiwemo masuala mazima ya afya, uchumi wa buluu, elimu, michezo pamoja na uwezeshaji wa uchumi. Buthaina Adam, ZCTV Habari.